Mheshimiwa Waziri, wasilisho langu litakuwa na sehemu tatu. Litakuwa na utangulizi, lakini litakuwa na sehemu ya yaliyomo ambazo ndizo kanuni zenyewe, alafu litakuwa na hitimisho. Katika utangulizi, Mheshimiwa Waziri, kabla ya kutungwa kanuni hizi ambazo zilitungwa mwaka jana, hapo nyuma zilikuwa zinatumika kanuni za mwaka 2002. Kanuni hizi zilitangazwa katika tangazo la serikali namba 450 za mwaka 2002 na zilitungwa chini ya sheria ya madini ya mwaka 98. Sasa wakati mwenzangu anawasilisha amedokeza hapa kwamba sheria ya madini ya mwaka 98 ilirekebishwa ama tuseme ilifutwa na sheria ya madini ya mwaka 2010 ambayo ndiyo inatumika sasa. Sasa wakati sheria ya madini ya mwaka 98 inafutwa, ilisave hizi kanuni. Hizi kanuni hazikufutwa, ziliendelea kutumika. Kwa hiyo baada ya mabadiliko mbalimbali katika sekta ya madini, ilionekana kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yameongezeka katika usimamizi wa shughuli za sekta ya madini hayakuwa yanaratibiwa na kanuni. Lakini pia baada ya kuwa na marekebisho makubwa ya sheria ya madini ya mwaka 2017, marekebisho yaliyofanyika kupitia sheria namba 7 ya mwaka 2017 iliyorekebisha sheria ya madini kwa kiasi kikubwa na kuleta mageuzi katika sekta ya madini. Mambo hayo pia yalikuwa hayamo kwenye kanuni za Mirerani za mwaka 2002. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Waziri, kulihitajika kuwa na kanuni nyingine, kanuni mpya za eneo la Mirerani ambazo zina aksi mambo yote mapya na pia ziwe ni kanuni zinazoendana na maudhui ya sheria ya madini kama ilivyo baada ya kurekebishwa mwaka 2017. Kwa hiyo kufuatia hiyo, mnamo tarehe 8 mwezi Februari mwaka 2019, Mheshimiwa Waziri, unakumbuka ulisaini kanuni hizi na zikatangazwa katika tangazo la serikali katika tangazo la serikali namba 135 la mwaka 2009. Na baada ya kuwa na hizi kanuni zilianza kutumika tarehe 8, zilifuta kanuni hizi, zilifuta kanuni za Mirerani zilizokuwepo za mwaka 2002. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, kanuni zinazotumika sasa ni kanuni za mwaka 2019. Lakini kanuni hizi, Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, zilianza kutumika mwezi wa pili mwaka jana na zina sehemu kuu tatu ambazo nadhani tutazijadili kwa haraka. Sehemu ya kwanza, Mheshimiwa Waziri, ya kanuni hizi inatoa uhalali wa kisheria kuhusu kanuni hizi. Kanuni zimetokana na sheria ya madini, zimetungwa chini ya kifungu cha 112 ambacho sasa ni kifungu cha 129, kwa sababu sheria ya madini imekuwa revised, kwa hiyo vifungu vimebadilika kidogo. Kwa hiyo kanuni hizi zimetungwa chini ya kifungu cha 129 cha sheria ya madini ambayo ni sura ya 123. Kwa hiyo kama tunavyoelewa kanuni, Mheshimiwa Waziri, kwa kawaida ni subsidiary legislation, ni sheria ndogo ambayo ni lazima itokane na sheria ya bunge. Kwa hiyo msingi wa kutunga hizi kanuni ni kwamba sheria ya bunge ambayo ni sheria ya madini sura ya 123 kupitia kifungu cha 129 inampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya madini kutunga kanuni hizi. Kwa hiyo kanuni hizi zimetungwa kwa msingi huo na jina lake zinaitwa The Mining Mirerani Controlled Area Regulation za mwaka 2019. Kwa hiyo sehemu hii ya kwanza ina utangulizi kama nilivyosema, ina jina la kanuni, lakini pia ina matumizi ya kanuni na tafsiri ya maneno mbalimbali. Katika matumizi ya kanuni, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba kanuni hizi zinatumika kuratibu na kusimamia shughuli mbalimbali zinazoendeshwa katika eneo la Mirerani na zina tafsiri ya maneno mbalimbali, sitakwenda huko. Sehemu ya pili, Mheshimiwa Waziri, ni sehemu ambayo inaanzisha kamati ya usalama ya eneo la Mirerani ambayo inajulikana kama hiyo kamati ya MCA. Na sehemu hii inataja wajumbe wa kamati. Mwenyekiti wa kamati hii ni DC wa wilaya ya Simanjiro. Kutakuwa na wajumbe wa kamati ya usalama ambao watajumuisha mwakilishi mmoja kutoka chama cha Marema ambaye atakuwa mjumbe, OCD Simanjiro atakuwa mjumbe, DSO Simanjiro atakuwa mjumbe. Kutakuwa na mwakilishi mmoja kutoka katika kijiji cha Nyaisinyai ambaye atakuwa mjumbe. RMO wa Mirerani atakuwa ni katibu wa kamati hii, na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mirerani atakuwa mjumbe. Kutakuwa na mwakilishi mmoja kutoka katika kila mining block. Nadhani mwenzangu wakati anawasilisha hapa amezielezea vizuri zile block, na kwenye zile block kutakuwa na mwakilishi mmoja ambaye atakuwa mjumbe kwenye hii kamati. Lakini pia kwa mujibu wa kanuni hizi, Mheshimiwa Waziri, kutakuwa na mjumbe ambaye atateuliwa na Tume ya Madini. Kutakuwa na mjumbe wa kuteuliwa na Tume ya Madini. Na nimeambiwa katika aina ya mjumbe huyu, nadhani Tume ya Madini walimteua nadhani ni afisa tarafa, sio? Ili kuchukua nafasi hii. Lakini Mheshimiwa Waziri, kanuni hizi pia tulizifanyia marekebisho baada ya wadau kukaa na kuona kwamba kulikuwa kuna uwakilishi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka huu kanuni hizi zilifanywa marekebisho katika sehemu hii kwa kuongeza mjumbe kutoka TRA kuwa mjumbe miongoni mwa wajumbe hawa wa MCA kama nilivyowataja. Kwa hivyo tunavyoongea, kwa sababu tangazo la serikali lililofanya marekebisho ya kifungu hiki na kuongeza mjumbe kutoka TRA lilitolewa tangu tarehe 17 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo huyu pia ni mjumbe hivi tunavyozungumza kutoka TRA. Sasa majukumu ya kamati hii ya usalama, Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa hii kamati inaundwa na kanuni, kwa hiyo nadhani wanasheria wanasema ni statutory committee, ni kamati ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo majukumu yake pia ni statutory, ina statutory function ambazo zipo kwenye kanuni. Kwa hiyo nadhani majukumu ya kamati yanapokuwa yapo kwenye sheria yanapaswa kutekelezwa pia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna majukumu makuu matatu, lakini ambayo yanaweza kuwa na majukumu mengine ndani yake. Jukumu mojawapo la kamati hii, Mheshimiwa Waziri, ni kuishauri Tume ya Madini kuhusu masuala ya ulinzi na usalama wa eneo lililodhibitiwa la Mirerani. Hili ni jukumu mojawapo. Nitapenda nirudie, ni kuishauri Tume ya Madini kuhusu masuala ya ulinzi na usalama wa eneo lililodhibitiwa la Mirerani. Na jukumu la pili ni kuishauri Tume ya Madini kuhusu masuala ya utunzaji wa mazingira ya eneo lililodhibitiwa la Mirerani. Jukumu la tatu, Mheshimiwa Waziri, ni kuishauri Tume ya Madini kuhusu masuala ya uendeshaji wa eneo lililodhibitiwa la Mirerani. Na majukumu haya mimi ninayasema tu, Mheshimiwa Waziri, kama mouthpiece, lakini yapo kwenye kanuni, yapo wazi wazi kwenye kanuni kwamba kwa maana hiyo, kwa tafsiri ya kiutawala ni kwamba kamati hii inawajibika kutoa ushauri kwa Tume ya Madini na sio chombo kingine kuhusiana na haya masuala ambayo yamebainishwa. Lakini kanuni imekwenda mbali, Mheshimiwa Waziri, imeipa mamlaka Tume ya Madini, imeipa mamlaka Tume ya Madini kutoa maelekezo na sheria inatumia directive, kutoa maelekezo kwa kamati hii ama kwa mtu yoyote au kwa kikundi cha watu chochote kuhusiana na usimamizi wa hizi kanuni. Kwa hiyo kama yapo mambo ambayo ni ya kiuendeshaji katika hili eneo, Tume ya Madini inayo mamlaka kwa mujibu wa kanuni hizi kutoa maelekezo kwa hii kamati ya usimamizi. Kwa hiyo nilitaka hilo pia ni stress. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Waziri, inaongelea eneo lililodhibitiwa na kanuni katika sehemu hii hizi zinaweka masharti. Maudhui ya kanuni katika sehemu hii zinaweka masharti kuhusiana na masuala ya kuanzishwa ukuta, kuhusiana na masuala ya kuwepo geti kuu la kuingia na kutoka, masharti yanayoelekeza namna gani mtu anaweza akaingia na kutoka kwenye geti, masharti ya uendeshaji wa namna ya kupeana taarifa katika shughuli nzima zinazoendelea katika hili eneo lililodhibitiwa, kwamba kutakuwepo na ubao wa matangazo, kutakuwepo na masharti ya watu kuwa na vitambulisho, lakini pia kuna masharti ya kuzuia shughuli za uchimbaji wa madini zinazofanyika katika eneo la mita 200 kutoka kwenye ukuta. Lakini pia katika sehemu hii, Mheshimiwa Waziri, kanuni zinaweka masharti yanayokataza ubadilishaji wa mipaka ya maeneo ya umiliki wa leseni kwa wale wamiliki wa leseni. Masuala mengine ambayo yamejumuishwa pia katika sehemu hii ni masuala yanayohusika na umiliki wa leseni. Wamiliki wa leseni katika ili eneo ambalo limedhibitiwa wanawekewa masharti na kanuni za kutoa njia kwa mmiliki mwingine wa leseni ili aweze kupita kwenye eneo lake. Unaweza ukawa unamiliki eneo katika leseni katika eneo fulani, lakini ili mwenzako aweze kwenda kwenye eneo lake ni lazima apite kwenye njia yake. Na hili ni swala la kawaida tu hata kwenye umiliki wa ardhi. Kama unamiliki ardhi lakini maybe kuna chanzo cha maji au kuna mtu mwingine lazima apite mahala kwenda kwake, sheria za ardhi zinasema, nadhani kwenye sheria wanaita easement, a right to way. Kwa hiyo hata hizi kanuni zinatoa maudhui hayo. Lakini masharti mengine ambayo yamezingatiwa katika sehemu hii, Mheshimiwa Waziri, ni kuwepo kwa wasimamizi wale wanaoitwa kama mines warden ambao wanakagua mambo mbalimbali ndani ya ukuta, kuwepo kwa masharti ya kibali kwa wageni wanaohitaji kutembelea eneo la Mirerani, kuwepo kwa maafisa wanaoruhusiwa kuingia maeneo katika maeneo la Mirerani kutokana na majukumu yao, kuna watumishi wa tume na kadhalika. Kuna masharti ya kutozwa faini au kifungo kwa wale pia wanaokiuka maudhui yanayokuwemo katika hizi kanuni, kwa sababu tumezijadili. Kanuni hizi zote zina maudhui yote, lakini viko vifungu pia ambavyo vinatoa penalty kwa mtu yeyote ambaye anakiuka masharti yaliyomo katika hizi kanuni.